Wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ninaamini umekuwa na siku njema katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Nguvu za Bwana zimetembea pamoja na wewe. Amen. Na leo pia Bwana ana makusudi na sisi, hata ametupa kibali na nafasi cha kuweza kuwepo tena mahali hapa na mbele zake katika uaminifu wake. Neno ambalo tunatembea nalo kwa siku zote tulizo nazo linatoka kitabu kile cha Wakolosai ile sura ya 3 na ule mstari wa 17. Wakolosai ile sura ya 3 na ule mstari wa 17, ambako Paulo anawaambia Wakolosai, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Mungu la Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kila ambalo mnalifanya, iwe kwa mawazo kwamba mnawaza, iwe kwa matendo kwamba mnatenda, lazima mfanye katika jina la Yesu. Na nikakueleza sababu mojawapo ya kwa nini anataka kila tunalofanya tulifanye katika jina la Yesu. Ni kwa sababu maisha yetu yanategemea mazingira ya rohoni. Kuishi kwetu, maneno yetu, matendo yetu yamefungwa katika mazingira ya rohoni. Kadiri ambavyo tunafanikiwa rohoni, ndivyo tunavyofanikiwa na hata katika mazingira ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Wakati yule Yohana anaandika ule waraka wa 3 na ule mstari wa 2, waraka wa Yohana ule wa 3 na ule mstari wa 2, anamwambia Gaius au Gayo kwa Kiswahili, anamwambia mpenzi, ninaomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana yake kigezo cha mafanikio ya Gayo kinategemea mafanikio yake katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuje moja kwa moja kwa kazi ambayo tulikuwa nayo jana. Tulikuwa na kazi moja kubwa ya kukataa kusaga ngano kwa Wafilisti. Amen, kanisa la Bwana. Amen, kanisa la Bwana. Nikakueleza habari ya Samsoni, labda kwa faida ya wale ambao hawakuwepo, ingawa najua video itarushwa na utaweza ukaipata. Tulisoma kwenye kitabu kile cha Waamuzi ile sura ya 16 mstari wa 19 mpaka mstari wa 21. Waamuzi sura ya 16 kuanzia mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 21. Na tuliposoma tukagundua ya kwamba Wafilisti walipomkamata adui yao mkuu, sisi wote tunajua ukitokea adui yako umemkamata, moja kati ya adhabu ya moja kwa moja ni kumuua. Na tumeona hata kwenye mataifa mbalimbali duniani yanapokamata watu wanaoyasumbua, wanachofanya ni kumuua yule adui. Utakumbuka mataifa yenye nguvu ambavyo yameshika watu walioyatesa, walichoamua kufanya ni kuua. Lakini Wafilisti wanatuonyesha jambo la tofauti. Wamemkamata adui yao mkuu, na wenyewe wanasema Mungu wao Dagoni amewasaidia kumkamata adui yao mkubwa Samson. Lakini cha ajabu, ingawaje Samsoni alikuwa anawaua Wafilisti, lakini wao walipomkamata hawakutaka kumuua. Hawakutaka kumuua. Ni jambo la ajabu, mtu ambaye ameua watu wako wengi, ukimshika jambo la haraka ni kumuua. Kwa nini? Unajua huyu ni muuaji na muuaji anafaa auawe. Lakini unaona Wafilisti wanafanya jambo la tofauti. Badala ya kumuua Samsoni, wanaamua kumchukua na kumfanya mateka. Halafu wanamchukua na kumpeleka gerezani. Lakini kabla hawajampeleka gerezani, waliamua kufanya jambo la tofauti sana, wakamtoboa macho. Nikauliza hapa kwamba wewe unafikiri kati ya adhabu nje ya kifo ambayo unaweza ukampa adui kama Samsoni, ungeweza kumpa adui adhabu gani? Wafilisti katika kuchagua kwao kote wakachagua kutoboa macho ya Samsoni.
Kumbuka, pengine alipokuwa anawaua alikuwa anatumia mikono, labda alikuwa anawapiga kwa miguu yake, lakini hawakuchagua kukata mikono, hawakuchagua kukata miguu ya Samsoni, wakachagua macho. Hawakuchagua masikio, walichagua macho. Na nikaeleza kiroho, Wafilisti walielewa huyu Samsoni hatutaki afe. Ugomvi wetu na Samsoni ni sehemu moja. Nguvu walizonazo anazitumia kutuharibu, anazitumia kutuua. Na kwa sababu kuna aina ya nguvu imemtoka, nguvu alizobaki nazo tuna shida nazo. Ndio maana wakamchukua Samsoni wakampeleka kusaga ngano. Unashangaa kwamba adui yao mkubwa wamemkamata, badala ya kwenda kumuua wanampeleka kwenye kifungo na wamemtoboa macho. Kumbe hawakuwa na shida na nguvu za Samsoni, walikuwa na shida na matumizi ya nguvu za Samsoni, kwamba Samsoni akiwa kinyume chetu, hiyo ndio hatari tulionayo. Lakini kama nguvu walizonazo Samsoni zinaweza zikatusaidia, mwache Samsoni abaki kuwa hai. Amina, kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona niweke tena huu utangulizi kwa faida ya wale ambao hawakuwepo, lakini na kwa wale waliokuwepo jana, ili kama kuna kitu ulimisi uweze kukipokea katika jina la Yesu. Kwamba kitu pekee Wafilisti wasichotaka ni matumizi ya nguvu za Samsoni dhidi yao. Lakini kama nguvu za Samsoni zitatumika kuwasagia ngano, wako tayari kuzitumia hizo nguvu. Nikaeleza kwenye maisha tulio nayo, kuna watu tunazo nguvu, lakini zile nguvu hatuzitumii sisi, wananufaika nazo watu wengine. Wafilisti wamemshika Samsoni, anawasagia ngano. Kwa hivyo kazi Samsoni anafanya, lakini wanaofaidi matunda ya nguvu za Samsoni sio wale Wayahudi wenzake, wala sio yeye mwenyewe, wanaofaidi ni Wafilisti. Nikasema ni hatari kwenye kanisa, ni hatari kwenye maisha yako. Uwe unafanya kazi kwa bidii, unaweka juhudi yote ulio nayo, unaweka akili yote ulio nayo kwenye kazi, halafu matokeo ya juhudi yote ambayo unafanya anaenda kunufaika nayo mtu mwingine. Ninakuombea kwa Bwana, nguvu ulizo nazo zikunufaishe wewe kwanza katika jina la Yesu. Nikasema unaweza kukutana na mama ni mshauri mzuri, akikaa na mabinti anawashauri wanashaurika, lakini binti yake mwenyewe ameshindwa kumshauri. Maana yake nguvu walizonazo zinawanufaisha walioko nje, lakini wale walioko ndani hawanufaiki nazo. Na Biblia haitaki kitu cha namna hiyo, inataka nguvu ambazo Bwana amekupa. Kama ni nguvu ya fedha, hiyo fedha ulionayo iwanufaishe watu wa nyumbani kwako kwanza, halafu ndipo ikawanufaishe na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Anataka Mungu elimu ulio nayo iwe na manufaa kwako kwanza, ndipo ikawasaidie na watu wengine. Ukiona unayo hauitumii wewe, haikunufaishi wewe, lakini kuna mtu mwingine ananufaika nayo. Chunguza macho yako, usikute yametobolewa kama ya Samsoni. Unafanya lakini haupati faida wewe, anapata faida mwingine, na hauoni kama sio jambo lililo sawasawa. Narudia tena kusema ninakuombea kwa Bwana, nguvu ulizo nazo zitumie wewe mwenyewe kwanza, zikunufaishe wewe mwenyewe kwanza, ziwanufaishe watoto wako kwanza, zinufaishe watu wa nyumbani kwako kwanza, kabla hazijawa na manufaa kwa watu wengine katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nikaenda ndani zaidi nikasema kwenye mazingira tulio nayo, unaweza kukutana na mwanaume mwenye familia, lakini akipata pesa anaweza akaimaliza nje. Anatumia nguvu zake kuzalisha, lakini akipata ile pesa familia haifaidi. Wanaofaidi ni watu wengine. Ni matumizi mabaya ya hizi nguvu ambazo Mungu ameweka ndani ya mtu. Biblia inataka kile ulichopewa wewe uanze kuwanufaisha nao wa nyumbani kwako, ndipo na watu wengine wanufaike nacho katika jina la Yesu. Ukiona unamuombea mtu ya kwamba huyu mtu labda amefungwa kifungo fulani, na ukaomba na Bwana akasikia na Bwana akamfungua huyo mtu. Bwana anapomfungua huyo mtu, usiridhike kwamba kafunguliwa yule. Biblia inataka na watu wa nyumbani kwako na wao wafunguliwe kama wamefungwa kwenye kifungo cha namna hiyo. Haleluya.
Nikakwambia Yesu aliwaambia mitume na wale waliokuwa wanamsikiliza, mtu aliyeacha vyote kwa ajili yangu atapata mara 100. Maana yake Mungu hategemei ukiacha kwa ajili yake upoteze, anategemea ukiacha kwa ajili yake uongezewe mara 100 katika jina la Yesu. Ninakuombea kwa Bwana, unapotoa kwa Bwana akuongezee mara 100 katika jina la Yesu. Utakapotoa nguvu zako azidishe mara 100 katika jina la Yesu. Utakapotoa muda wako akupe muda na wewe katika jina la Yesu. Utakapojitolea kuwaombea wengine akuinulie watu watakao kuombea na wewe katika jina la Yesu. Kwa nini? Ndio kanuni ya Mungu. Wafilisti ndio wanaotaka upande wa pili. Na mnisikilize watu wa Mungu, jana na leo nimekuwa nikitafakari na watu pale kazini ninakofanya kazi, wengine rafiki zangu nimekutana nao barabarani, nikawa nawashirikisha hili jambo, kila mtu likampa shida ndani. Mmoja akaniambia, inakuwaje kuna watu wanaotoa sadaka kanisani halafu ile sadaka inawatengenezea mashimo kwenye maisha yao? Ni kama wanaingia kwenye madeni kwa sababu ya sadaka, ni kama wanaingia kwenye kupungukiwa kwa sababu ya sadaka wanazotoa. Nikawaambia sio sawa sawa, kwa sababu ninajua neno la Bwana linavyosema, ni heri kutoa kuliko kupokea. Neno heri lina maana amebarikiwa anayetoa kuliko anayepokea. Kwa hiyo kama unatoa na haupokei, haijakaa sawa sawa. Mungu anachotegemea ukimpa yeye na yeye akurudishie mara 100 katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Akili yako Mungu akusaidie iwe inafanya kwa manufaa yenu kwanza, kabla haijawanufaisha watu wa nje. Wasije wengine wakafaidi nguvu zako, wasije wengine wakanufaika na vitu vyako. Ndipo utaelewa wale wanaofikia kustaafu. Unisikie mtu wa Bwana, kama umeajiriwa na unajua kuna siku ya kustaafu, unahitaji kuwa makini sana na matumizi ya nguvu zako. Usije kuwa umezitoa nguvu zako zote kwa ajili ya wale unaowatumikia ukasahau familia yako. Unaweza ukafika mahali umestaafu, unarudi nyumbani, familia haipo na wewe. Unabaki kulalamika, hawa watoto hawataki kukaa na mimi tena, huku nyumbani hakuna anayetaka kukaa na mimi. Kwa nini? Ulitoa nguvu zako zote ukawatumikia wengine, ukasahau na wewe unahitaji kutengeneza mazingira ya familia ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima Mungu akusaidie wakati unamnufaisha bosi wako kazini, na wewe katika jina la Yesu uwe unapata manufaa ya kazi unayofanya. Kama mauzo yanaongezeka, uwe na uhakika na wewe unatakiwa kuongezewa katika jina la Yesu. Si sawasawa vitu vinaongezeka na wewe umebaki pale pale. Nikawaambia wacheza mpira ni wajanja. Akiona ameisaidia timu yake imepanda, ilikuwa kwenye kiwango cha chini ikanyanyuka, moja kati ya kitu wanafanya wale walioisaidia timu, utaona wote wanataka malipo mengine, hawataki kulipa kama mwanzo. Kwa nini? Wamegundua wameisaidia timu imepanda. Sasa iweje timu inapanda wao hawapandi? Wamekataa. Hata na wewe katika jina la Yesu usikubaliane nayo. Kama vitu vinapanda na wewe upande katika jina la Yesu. Kama faida inaongezeka na wewe uongezewe katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Yale mazuri ulionayo yawanufaishe na watu wa nyumbani kwako. Yusufu alikutana na changamoto mara ya kwanza. Ameenda kwenye nyumba ya Potifa, akafanya kazi, akamletea Potifa faida kubwa sana. Alicholipwa ni kupelekwa gerezani. Mara ya pili akapata nafasi kwa Farao, hakukubali mara ya pili. Mara ya kwanza alikosa nafasi. Mara ya pili wakati Farao amempa nafasi, alienda akachukua ndugu zake wote, wakaja kufaidi uwezo ambao Mungu ameweka ndani yake. Na wewe mtu wa Bwana, usiwanufaishe wengine wa kwako ukawasahau. Kile ulicho nacho kiwasaidie na watu wa nyumbani mwako katika jina la Yesu. Usisage ngano kwa Wafilisti, saga ngano nyumbani kwako. Haleluya, haleluya. Kama watu wanakusifia mama, nimekutana na mfano mgumu sana leo wakati naongea na mtu mmoja. Akawa ananiambia, nilimwambia habari ya watu wacheshi wakati nawashirikisha hili neno, kwa sababu video hii naona hatukuwa tumeipata. Nikamwambia kuna watu ni wacheshi mtaani, hata akiwa anapita mkamuona mnatamani mkae naye, mpige naye story kwa sababu ya namna alivyo mcheshi. Lakini inawezekana huyo mtu akifika nyumbani kwake huo ucheshi amesahau. Kamwambia sio sawa sawa, hicho kipaji ambacho Mungu ameweka ndani yake na watu wa nyumbani mwake wanatakiwa wafaidi katika jina la Yesu. Haleluya, Haleluya. Lolote ambalo watu wanalitamani, wanasema laiti huyu baba angekuwa baba yetu, kwa jinsi tunavyoona anafanya kazi kwa uaminifu, basi na wewe nyumbani muwe mnaona uaminifu wa baba kwenye mazingira yenu katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Siku ya leo nataka niende kwenye jambo lingine. Nilikwambia tutakuwa na ajenda ya pili hapa ya kuomba, na jambo lenyewe linahusu sadaka. Jambo lenyewe linahusu sadaka, na ninataka nianze kusoma kitabu cha Luka sura ya 21 na ule mstari wa kwanza. Mungu anisaidie kwa muda nilio nao. Injili ya Luka ile sura ya 21 na ule mstari wa kwanza. Luka 21 na ule mstari wa kwanza. Sasa unifuatilie kwa makini kwa sababu nataka niweke msingi wa siku ya leo. Haya ninayoyasoma hapa mwanzoni yatatusaidia kule mbele tunakoelekea. Sawa watu wa Mungu? Amina, kanisa la Mungu. Luka sura ya 21 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi. Luka 21 mstari wa kwanza. Akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka. Hebu sema wakitia sadaka. Anasema wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Hebu sema sanduku la hazina. Huu mstari nimeuchukua kwa ajili ya maneno mawili tu. Nataka uone neno sadaka, nataka uone neno hazina. Ndio nataka uyachukue. Alafu tuende kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 6. Mathayo ile sura ya 6 na mstari wa 19. Mathayo sura ile ya 6 na ule mstari wa 19. Biblia inasema hivi. Mathayo sura ya 6 mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 21. Unaniruhusu nisome katika jina la Yesu? Mungu akubariki sana. Anasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Watu wengi huwa hawaelewi sadaka kwa nini ina nguvu sana. Wengine huwa hawajui kwa nini sadaka ni ya muhimu kwenye maisha yao. Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Nimetaka uone mwanzoni Yesu alikuwa amekaa anaangalia chombo cha hazina. Biblia inasema alikuwa anaangalia chombo cha hazina. Sasa unaweza ukadhani walikuwa wanaweka hazina, lakini angalia alivyosema, watu walikuwa wanaenda kwenye chombo cha hazina lakini wanaweka sadaka. Amina, kanisa la Mungu. Sasa kwenye kitabu cha Mathayo anawaambia watu, sadaka yako ilipo au hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Maana yake kama anazungumzia hazina, sadaka ni sehemu ya hazina. Unanielewa mtu wa Mungu? Sadaka ni sehemu ya hazina. Kwa nini Yesu amesema hazina yako ilipo? Na wakati watu wanaweka sadaka zao waliweka kwenye chombo cha hazina. Kumbe chombo cha hazina kinapokea sadaka. Kwa hivyo nikisema mahali hazina yako ilipo, ina maana mahali sadaka yako ilipo ndipo na moyo wako utakapo kuwepo. Unapopata nafasi ya kutoa sadaka, unisikie mtu wa Mungu, mara yoyote unapopata nafasi ya kutoa sadaka, uwe na uhakika haiendi sadaka peke yake. Biblia inasema sadaka itakapoenda na moyo utaenda huko huko. Amina, mtu wa Mungu. Sadaka utakapoipeleka kwa Bwana na moyo wako unaenda pamoja na hiyo sadaka. Ni jambo la muhimu sana uelewe, ni jambo la muhimu sana kwa sababu ya jambo ninalotaka niseme huku mbele. Kuna uhusiano wa moja kwa moja. Sikia neno la Bwana. Kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya sadaka na moyo. Kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya sadaka na moyo. Liko jambo nitakalo kuonyesha kule mbele, utashangaa namna ambavyo sadaka iliweza kufanya jambo, namna ambavyo sadaka iliweza kutenda kitu. Ndio maana naweka huu utangulizi kwa siku ya leo kwamba kuna uhusiano, ili ikusaidie kuiheshimu sadaka unayotoa.
Maana kuna watu hawana heshima kwenye sadaka wanazotoa. Hawathamini sadaka wanazotoa, wanazitoa kiholela saa nyingine. Hawaelewi ya kwamba wakati sadaka inaenda na moyo wa anayetoa sadaka unaenda pia. Labda kama ulikuwa uelewi. Ndio maana tunapotoa sadaka kanisani, lazima baada ya sadaka maombi yafuate nyuma. Kwa nini? Sadaka huwa haiendi yenyewe. Mungu anapopokea sadaka yako, mtu wa Mungu, anaipokea sadaka, lakini anachokiangalia sio sadaka. Huwa anaangalia moyo ulioleta ile sadaka. Akiuangalia moyo, anaangalia huu moyo ulioleta sadaka umekuja na maombi gani, umekuja na maneno gani, umebeba kitu gani nyuma yake. Ndio maana kila tunapotoa sadaka lazima maombi yafanyike. Kwa nini? Mungu hataangalia sadaka peke yake, atachunguza moyo uliokuja na sadaka unasema nini? Haleluya, haleluya, haleluya. Siku yoyote unapotoa sadaka, uwe unafahamu ya kwamba sadaka unayotoa, sadaka unayompa Mungu, nyuma yake moyo wako pia umeenda. Na kama moyo wako pia umeenda, uwe makini kwamba ni maneno gani yanayofuata nyuma ya sadaka yako, ni vitu gani ambavyo vinafuata nyuma ya sadaka yako. Ninakuombea kwa Bwana, sadaka yako inapoenda na moyo wako ubebe na maombi yako, ili Bwana ajibu maombi yaliyo ndani ya moyo wako kwa jina la Yesu. Kama Kornelio alitoa sadaka nyingi na kuomba mpaka Bwana akamletea wokovu, hata wewe unapotoa sadaka na kuomba, Bwana alete wokovu kwenye nyumba yako kwa jina la Yesu. Bwana alete wokovu kwenye kazi yako kwa jina la Yesu. Bwana alete wokovu kwa watoto wako kwa jina la Yesu. Kwa nini? Haangalii sadaka peke yake, anaangalia na moyo ulioleta sadaka. Huu moyo unasema nini? Huyu mama aliyenipa sadaka anasema nini kwa sadaka aliyo nayo? Kwa hivyo anapokea sadaka na kusikiliza nyuma ya sadaka kinatamkwa nini. Ndio maana utaona mara nyingine kanisani tunasema kabla hujatoa sadaka iombee. Lengo ni nini? Kukutahadharisha. Mungu yuko hapa kupokea sadaka, lakini hataondoka na sadaka peke yake, ataondoka na maombi yaliyokuja na sadaka ambayo imetolewa. Haleluya, haleluya. Tunaelewana kanisa la Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Jifunze siku zote unapotoa sadaka, hiyo sadaka unayotoa ina kitu Mungu anataka asikie nyuma yake. Anataka asikie ni maombi gani yanasemwa. Ngoja nizungumze na mnaofanya kazi. Wakati unaleta sadaka kutoka kwenye kazi yako, kuna mahali umeajiriwa unafanya kazi. Utakapoleta sadaka ile, Mungu atakuwa anasikiliza. Huyu mtu ameleta sadaka kutoka ofisini kwake, anaomba nini juu ya ofisi anayofanya kazi? Kwa hiyo Mungu anasubiri kusikia, Mungu, tumekuletea sadaka ya ofisi, ikumbuke ofisi tunayofanya kazi. Haya mapato yametoka kwenye ofisi yetu. Kwa hivyo Mungu, moyo unavyokuja unaileta na ofisi tunayofanya kazi. Haleluya, haleluya. Usiishi kwa kuamini kila kitu kitadumu. Usiamini ofisi yako ilipokaa imefika. Muda wowote mambo yanaweza yakabadilika. Ndio maana lazima iwekwe kwenye mikono ya Bwana. Haleluya, haleluya. Unaweza ukakumbuka jambo baya lililotokea ndani ya nchi ya Tanzania wakati wa hayati Magufuli. Wakati wake aliamua kupita na kukagua vyeti feki. Nani alidhani mtu mwenye miaka 55 anaweza akafukuzwa kazi? Nani alidhani mtu mwenye miaka 20 kazini anaweza akafukuzwa kazi? Kila mtu alishajiwekeza, kila mtu alishaamini kazi yake ni mpaka mwisho. Wengine walikuwa wanajiandaa kustaafu, ghafla mambo yakabadilika. Niko hapa kukwambia sio kila kitu kinadumu. Kinachodumu ni kitu chenye neno la Mungu ndani yake, kwa sababu Biblia inaniambia neno la Bwana vyote vitapita, lakini neno la Bwana litadumu milele. Haleluya! Kazi yako iwe na neno la Bwana nyuma yake. Haleluya! Kazi yako iwe na neno la Bwana nyuma yake. Haleluya! Maana yake unapotoa sadaka mwambie Bwana, kumbuka ofisi tulio nayo. Wako washindani wengi, wako wengi wanaofanya biashara kama sisi. Ikumbuke biashara tulio nayo, iendelee kubaki hapa mjini Dar es Salaam katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa nini Mungu apokei tu sadaka? Anaangalia na nyuma ya sadaka, moyo ulioleta sadaka unazungumza nini? Sitasahau kwenye maisha yangu, sadaka nyingi ninapotoa huwa namwambia Bwana, sadaka hii ninayoitoa, na Bwana anatega sikio kusikiliza mwanangu anasemaje juu ya sadaka anayotoa. Ninapomwambia juu ya masomo yangu, Bwana nimetoa sadaka juu ya masomo, maana yake mwanangu anataka msaada kwenye masomo, na Bwana anainua msaada kwenye masomo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Niliwaambia hapa, sijui ni jana au ni juzi, niliwaambia wakati niko shule tuliwahi kuombea wenzetu ambao wamekosa ada, tukatoa ile sadaka ili ikalipe ada. Haikwenda yenyewe, niliambatanisha na maombi, nikamwambia Bwana, kumbuka waliotoa sadaka hii, hata kama watakuwa wamekufa, watoto wao wasikose ada katika jina la Yesu. Na ninamwamini Bwana ni mwaminifu, atatupatia sawasawa na uaminifu wake. Haleluya, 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 haleluya. Nione mtu mmoja ambaye atabeba sadaka siku ya leo na kusema, Bwana, hii sadaka ninayoleta na moyo wangu, sikiliza maombi yaliyo ndani yake. Ninaleta sadaka hii, nimepewa na mume wangu. Najua tabia za mume wangu, najua jinsi alivyo. Bwana, ninapoleta sadaka hii imetoka kwake na moyo wake ninauleta kwenye madhabahu yako. Kama ulivyonibadilisha mimi, mbadilishe na yeye katika jina la Yesu. Kama ulivyokutana na mimi, kutana na yeye katika jina la Yesu. Kwa nini? Kitabu cha Luka kinasema wazi, hakuna neno la kumshinda Bwana. Kama unaamini wakwako wameshindikana, kwa Bwana inawezekana katika jina la Yesu. Wako waliokuwa wabaya kuliko yeye na walibadilishwa katika jina la Yesu. Mungu alete mabadiliko kwenye nyumba yako katika jina la Yesu. Mungu alete mabadiliko kwenu katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo sadaka inapoenda na moyo unaenda. Sasa nataka leo nikuonyeshe aina tatu za sadaka, aina tatu za sadaka. Nataka niweke hii sentensi vizuri, maana najua watu wengi watafuatilia hii video wasije kunidai baadaye, kuniuliza mwalimu, kwa nini ulisema aina tatu? Nataka niseme aina tatu za sadaka. Hizi aina tatu za sadaka sio aina pekee za sadaka tulizonazo kwenye Biblia. Lakini kulingana na somo nililo nalo nitakuwa na aina tatu za sadaka. Sawa, watumishi wa Mungu? Sitaki kufuta mahubiri mengine uliyowahi kusikia. Kuna sadaka za namna nyingi, ni sawa. Lakini kuna kitu ninakilenga leo ninachotaka tuombe. Kwa sababu ya hicho, kuna aina tatu za sadaka nitakazozisema. Mmenielewa kanisa la Bwana? Haleluya. Aina hizo za sadaka ni sadaka zifuatazo. Andika. Ya kwanza, sadaka ya kudhoofisha. Iandike hivyo, sadaka ya kudhoofisha. Hata kama hujawahi kusikia, iandike, utaisikia leo. Amen. Amen. Wengine wananiangalia wanafikiri mwalimu amekosea. Sijakosea, nimesema sadaka ya kudhoofisha. Amina, kanisa la Mungu. Haya, hilo neno liandikie Hesabu. Hapo ulipoandika sadaka ya kudhoofisha, andika Hesabu sura ya 22 na ule mstari wa 6 na kuendelea. Hesabu 22 ule mstari wa 6 na kuendelea. Nitayasoma hayo maandiko wakati ninaendelea. Hesabu sura ya 22 mstari wa 6 na kuendelea. Halafu pia unganisha hapo hapo na neno la pili, Hesabu 23 mstari wa 2. Hesabu 23 mstari wa 2. Hii ni aina ya kwanza ya sadaka, inaitwa sadaka ya kudhoofisha. Halafu aina ya pili ya sadaka, andika hivi: sadaka ya Mungu ajulikane. Sadaka ya Mungu ajulikane. Sadaka ya Mungu ajulikane. Hii sadaka iandikie kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 kuanzia mstari wa 22. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 22. Ni habari ambayo tunaifahamu sana kuhusu Eliya wakati anatoa sadaka. Alafu sadaka ya tatu, andika sadaka ya kuahirisha vita. Sadaka ya kuahirisha vita. Sadaka ya kuahirisha vita. Hii sadaka iko kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 3 na ule mstari wa 27. Wafalme wa Pili ile sura ya 3 na ule mstari wa 27. Na niruhusu nisome? Narudia tena, nimeyataja maeneo matatu ya sadaka. Nimeyataja maeneo matatu ya sadaka. Maeneo matatu ya sadaka. Sadaka ya kudhoofisha, sadaka ya Mungu ajulikane, na sadaka ya kuahirisha vita. Amen. Nianze na ile sadaka ya kwanza. Mungu nisaidie, muda unakwenda kweli kweli. Muda unakwenda kweli kweli. Hesabu sura ya 22 kuanzia mstari wa 6, Biblia inasema hivi. Hii ni habari ya mfalme Balaki na nabii aliyeitwa Balaamu. Sawa watu wa Mungu, ukiweza kasome hii sura nzima, Hesabu sura ya 22, ya 23 na 24. Utamkuta mfalme anaitwa Balaki. Alienda akamwajiri nabii mmoja aje kwa kazi maalum pale kwenye nchi yake. Yule nabii anaitwa Balaamu. Sasa unisikilize nisome maneno machache waliokuwa wanazungumza. Mstari wa 6 anasema hivi pale kwenye Hesabu 22. Basi njoo wewe na kusii unilaanie watu hawa. Hebu sema unilaanie. Anasema maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza, labda nitawaweza, tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Umemuona hapa mfalme Balaki anamuita Balaamu kwa kazi moja tu, anamwambia njoo uwalaani hawa watu ili niweze kuwashinda. Maana yake njoo uwadhoofishe ili niweze kupigana nao. Alafu ile sura ya 23 na mstari wa 2, Balaki akaambiwa hivi. Balaamu akamwambia hivi Balaki, ukianzia mstari wa kwanza, Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka. Hebu sema wakatoa sadaka. Sijui unaelewa hii ni sadaka ya namna gani? Mfalme amegundua liko jeshi linaitwa Israeli, limetoka Misri. Kila taifa ambako linakutana nao linaliangamiza. Kila jeshi lililosimama mbele yao linaliangamiza. Sasa kabla hawajanifikia, njoo Balaamu unisaidie. Mimi nimeandaa sadaka. Hii sadaka tutakapoitoa, tunaitoa kwa lengo moja tu, ili wao wawe dhaifu, nitakapopigana nao ni washinde. Umeelewa sasa mtu wa Mungu? Hiyo inaitwa sadaka ya kudhoofishwa. Oh, Bwana akuepushe na sadaka za kudhoofisha. Bwana akuepushe na sadaka za kudhoofisha. Kwa nini? Ni sadaka mbaya, inatolewa upande wa pili kwa lengo la huyu mtu ninaenda kukutana naye. Haya mambo yapo sana, nimekutana nayo kwenye maisha. Watu wanajua kesho wanaenda kukutana na kitu fulani, kesho kuna kikao, kesho kuna mambo ya kufanya. Kabla ya hiyo kesho, kuna sadaka inatolewa leo kwa lengo la kudhoofisha upande wa pili. Si mnanielewa kanisa la Mungu? Okay, ile sadaka ikitolewa mwilini, ngoja niwape jina lake rahisi. Ikitolewa mwilini inaitwa rushwa. Umenielewa sasa? Kazi ya rushwa tunafahamu. Kesho tunaenda mahakamani, na kwenye mahakama tunategemea haki itendeke. Na kwa jinsi hii kesi ilivyokaa, anayeelekea kushinda ni huyu. Sisi tunakuja leo kabla ya kesho. Tukija leo tunatoa rushwa kwa lengo la kudhoofisha yule wa kesho. Kwa hivyo tutakapokutana kesho, wewe unategemea kwa sababu haki iko upande wako utapewa haki. Unashangaa ghafla haki imeondolewa. Wenzako wanakwambia hukujua kuna waliokuwahi jana, kuna sadaka wametoa. Hii inaitwa sadaka ya kudhoofisha. Na ninakuombea kwa Bwana akuepushe na sadaka za namna hii katika jina la Yesu. Akuepushe nazo kila mahali utakakokuwa. Watu wanaenda kufanya mikataba, watu wanaenda kutafuta frame za kuuza duka na nini. Unapoenda kuulizia frame, unafika unakubaliana kabisa na mtu, unasikia na mwingine na yeye anaitaka. Hiyo kesho yake unapotaka kwenda, unafika unakuta mambo yamebadilika kabisa. Wakati jana mlishakubaliana. Kuna nini? Kuna mtu amekuwahi, kuna sadaka ameipeleka. Ile sadaka inakudhoofisha wewe. Mungu akuepushe na watu wa namna hii kwa jina la Yesu. Hiyo ni sadaka ya kwanza. Sadaka ya pili nimekwambia ni sadaka ya Mungu ajulikane. Hii sadaka iko kwenye kitabu cha Wafalme. Wafalme wa kwanza ile sura ya 18. Wafalme wa kwanza sura ya 18. Wakati Elia anazungumza maneno haya, mstari wa 22. Elia anasema hivi: ndipo Elia akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili. Hebu sema watutolee ng'ombe wawili. Sema tena, watutolee ng'ombe wawili. Anasema wao na wamchinje ng'ombe mmoja, wakamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, Nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Hebu sema, maneno haya ni mazuri. Nafikiri hii sadaka hata wewe unaipenda, si ndio mtu wa Bwana? Sadaka inayosema na ijulikane, na ijulikane. Haleluya. Hii ni sadaka ya kusema na ijulikane. Sadaka ya kwanza ina sifa moja, imetolewa upande mmoja. Huu upande wa pili haujui kama kuna sadaka inatolewa kule. Lakini hii sadaka ya pili inayotolewa kwa lengo la Mungu ajulikane inatolewa pande zote. Walioko upande wa giza wanatoa, walioko upande wa Mungu wanatoa. Wanazitoa zile sadaka kwa lengo la anatakiwa Mungu mmoja apewe heshima kwenye mji. Anatakiwa Mungu mmoja aabudiwe hapa. Hatuwezi tukawa na miungu miwili. Eliya aliwaambia watu, mtasitasita mpaka lini? Maanake kuna njia mbili mbele yenu. Kuna watu mnaona muende huku, baadaye mnageuka kwenda huku. Sasa ifike mahali tufanye maamuzi. Mungu mmoja awe ndiye Mungu, na njia tutakayotumia ya kumfanya Mungu ajulikane ni Mungu, tutoe sadaka. Na wale watu wakakubali, wakasema tutoe sadaka. Waliposema tutoe sadaka, ikaletwa sadaka, akawaambia wale wa upande wa pili, toeni sadaka hii na ninyi muwe wa kwanza, halafu na mimi nitasimama hapa na kutoa sadaka ya upande huu. Halafu hakuna kuweka moto. Mungu ambaye ni Mungu ataweka moto yeye mwenyewe. Haleluya. Watu wa Mungu, ninampenda Mungu tuliye naye. Huwa tukimfikisha kwenye engo kama hii, lazima ajibu katika jina la Yesu. Siku yoyote ukimfikisha Mungu mahali pa kusema Mungu, it is today or never, lazima Mungu ajibu katika jina la Yesu. Kwa nini? Alifikishwa kwenye hii engo na Eliya ya kwamba Mungu leo. Siku zote Eliya amejificha, haonekani mbele ya manabii wa Baali, kwa sababu ilikuwa ukionekana unauawa. Sasa leo ametokea mbele yao, kabla hawajamuua kaweka condition, tutoe sadaka. Mungu atakayejibu atajulikana kuwa ni Mungu. Na pale Mungu ukimfikisha kwenye engo hiyo, mtu wa Bwana hawezi akanyamaza kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Hawezi akanyamaza kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Niwaambie hivi, wale ambao kazini kwenu kuna mambo mawili mawili, kuna wanaosema huyu anafaa, kuna wanaosema huyu ndio anafaa, kuna wanaosema huyu yuko sahihi, kuna wanaosema huyu yuko sahihi. Ninaona hii kesi ilivyokaa, hili tatizo lilivyokaa, aliyesababisha ni huyu, na huu upande wa pili unasema kwa jinsi tatizo lilivyokaa amesababisha huyo. Kama na wewe uko miongoni mwa hayo makundi mawili na unajua hakika kabisa ndani ya moyo wako hiyo kesi haikuhusu, lete sadaka kwa Bwana, umwambie Bwana jambo moja, na ijulikane leo, na ijulikane leo kwamba nani yuko upande mmoja na wewe. Haleluya, haleluya. Mahali ambako tumefika njia panda, iko sadaka inayotolewa kwa lengo la kumwambia Mungu katikati ya mazingira haya na ujulikane leo, katikati ya maeneo haya na ujulikane leo katika jina la Yesu. Haleluya, kanisa la Bwana. Haleluya, kanisa la Bwana. Ikitokea kuna watu wanakwambia walioko upande wa giza wanatoa sadaka zao, walioko upande wa giza walikuja kwenye duka la fulani wakafanya mambo yao pale, usiogope kama walifanya mambo yao. Kama wanataka Mungu wao ajulikane ili wateja waongezeke, na wewe beba sadaka yako ilete mbele za Bwana, umwambie Bwana, wametoa upande wao na mimi natoa upande wako kwa lengo moja tu, na ijulikane leo, na ijulikane leo nani ambaye yuko upande mmoja na Bwana. Haleluya. Na Mungu ninayemfahamu hawezi akakunyamazia kwenye mazingira kama hayo. Hawezi akakuacha kwenye mazingira kama hayo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Unajua kwa nini hawezi akakuacha? Kumbuka tulikoanzia. Sadaka imebeba moyo wa mtu. Kwa maana hiyo Mungu anajua kama hata kurescue, kama hata kuokoa pale, ndio imeisha hivyo. Hawezi akakuvunja moyo. Nikwambie mtu wa Bwana, Mungu hawezi akakuvunja moyo kwa jina la Yesu. Ukimfikisha mahali pa Mungu ijulikane leo, hawezi akanyamaza katika jina la Yesu. Lazima atatokea tu kama shujaa, na atatokea akusaidie, na atatokea akupiganie katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya, kanisa la Bwana. Hiyo ni sadaka ya pili ya muhimu sana. Nataka niende kwenye sadaka ya tatu ya muhimu na ambayo nataka tusimame nayo kuomba. Ile sadaka ambayo nimekuambia inaitwa sadaka ya kuahirisha vita. Hii sadaka iko kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura ya 3, Wafalme wa Pili sura ya 3 na ule mstari wa 27. Wafalme wa Pili sura ya 3 na ule mstari wa 27. Unaniruhusu nisome? Sikiliza Biblia inavyosema. Ndipo akamtwaa mwanawe Wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Alipotoa sadaka nini kikatokea? Sikiliza maneno yanayofuata. Kukawaka hasira kuu juu ya Israeli, basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Hii ni habari ya huyu mfalme hapa. Yuko mfalme anaitwa Mesha. Mfalme anaitwa Mesha. Palitokea vita na jeshi la Israeli likaingia kupigana na watu wa Moabu. Wakati huo Moabu ina mfalme anaitwa Mesha. Sasa kwa jinsi ambavyo walipigana, Mesha aligundua ile vita anaelekea kushindwa. Na ni kwa nini anaelekea kushindwa? Kwa sababu lile jeshi lingine liko na Bwana na limeweza kumpiga sehemu kubwa sana. Ni karibia wanamaliza vita na nchi yake inatwaliwa. Ni karibia vita inaisha na yeye anaelekea kushindwa. Alichoamua kufanya, yule mtoto wake ambaye ndiye angefuata kwenye uongozi, akamchukua akamtoa sadaka kwa miungu yake. Alipomtoa sadaka kwenye miungu, angalia kilichofuata. Badala ya vita kuendelea, vita ikaahirishwa hapo. Kila mtu akarudi kwao. Hivi si mnajua kanuni ya vita? Biblia inasemaje? Nimepiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Maana yake vita ikianza inatakiwa ifike mwisho, na mwisho wa vita kawaida lazima mmoja atokee kuwa mshindi. Amina, watu wa Mungu. Mesha alikuwa mjanja, aligundua mapema kwenye vita hii naelekea kushindwa. Kabla sijashindwa nikapoteza kila kitu, bora hii vita iishie njiani. Akatoa sadaka. Ile sadaka ilipotolewa ikaiyeyusha mioyo ya Waisraeli, wakaacha kupigana, wakarudi kwao. Unanisikia mtu wa Mungu? Nataka tuombe kwenye sadaka hii. Ni sadaka ya namna gani? Hii ni sadaka ambayo mtu anaitoa wakati mnashindania kitu, wakati mnapigania kitu. Wewe unajitahidi ukipate na yeye anajitahidi akipate. Anaenda anaitoa hii sadaka. Akishatoa ile sadaka, moyoni mwako nia ya kuendelea na ule ushindani inakufa. Na nisikia mtu wa Mungu? Ngoja nikupe mfano rahisi. Kuna kiwanja wewe unakitaka na yeye anakitaka. Kwa hivyo inasubiriwa nani atakuwa wa kwanza kutoa fedha au nani atakayefanikiwa kukichukua. Wewe umeenda kujipanga unachanga fedha, na upande mwingine mtu ameenda kujipanga na yeye anachanga fedha. Kwa hiyo ni swala la kushindana. Akiangalia mazingira yaliyopo, unaweza ukashinda au yeye anaweza akashinda. Sasa akifika mahali pa kuona unaweza ukashinda kwenye ile kesi, anachoamua mtu kufanya, anapeleka sadaka fulani kwenye miungu. Kule sadaka inakoenda, inaenda kwa lengo moja tu, sio kwamba ikushinde, inaenda kwa lengo la kukudhoofisha, uairishe. Ndio pale utasikia mtu anasema, kuna kiwanja nilikuwa najaribu kukipigania, nikafika mahali nikaamua ngoja tu nikiachie. Unanisikia sasa mtu wa Bwana? Kuna frame nilikuwa najaribu kuipata, lakini nimeona imeshindaniwa sana, nimeamua kuacha. Sio kwamba ameshindwa kuipata, angeweka nguvu angeweza akaipata, lakini ameamua tu moyoni kuahirisha, hataki tena kuendelea nayo. Sababu mojawapo, kuna uwezekano kuna sadaka imetolewa kwa lengo la ndani yako roho ya kuendelea, moyo wa kuendelea ufe, uamue kuacha. Leo tutatoa sadaka kwa Bwana katika jina la Yesu. Kama kuna mahali kuna vitu vinafanyika vinavyotusababishia tabia ya kuahirisha vitu, Bwana atupiganie katika jina la Yesu. Bwana akupiganie katika jina la Yesu. Kama kuna sehemu kuna kitu unajaribu kukipigania, na hii iwe ni siri kwako. Utakapoona siku zote unaingia kwenye jambo, watu wanakwambia kuna na mwingine anakitaka hichi kitu. Nisikilize uliyeajiriwa, kuna nafasi iko mbele yenu. Unaona unaweza ukakaa na kuna mtu naye anaona anaweza akakaa. Unaonaga saa nyingine ofisini wakati wanawaza nani atakaa, kuna mtu ambaye pia ana sifa za kukaa, lakini anapoambiwa na wewe ingia kwenye ushindani, anaamua kusema sitaki tena hiyo nafasi, nimeamua kuahirisha, wacha fulani akae kwenye hiyo nafasi. Si kwamba ameshindwa, lakini moyoni kumeingia kitu cha kuahirisha.
Nini kimetokea? Kuna sadaka imetolewa upande wa pili iliyokwenda ikaharibu moyo wake, ukaacha kushindana. Anajua angeamua kushindania, angeamua kupigania, angeweza akaipata. Sasa badala ya kupigana naye, wako wa upande wa pili wanaamua kutoa sadaka. Hiyo sadaka inadhoofisha moyo wa mtu. Badala ya kuendelea na ule ushindani, ananyamaza, anasema nimeamua mwache akichukue, nimeamua mwache aende nacho. Sadaka za namna hii, mtu wa Bwana, unahitaji kuzitolea sadaka kwa Bwana ya kulinda moyo wako ili ubakie kuwa thabiti mbele za Bwana. Ushindani ulio nao uendelee mpaka ufike mwisho katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Watu huwa wanauliza, huyu dada mbona alikuwa aolewe na fulani? Ni kitu gani kimetokea wameacha? Ni kitu gani kimetokea wameahirisha? Mbona ni kama walikuwa wanaelewana? Kwani mliwahi kukwazana? Kwani mliwahi kutofautiana? Hatujawahi kutofautiana, lakini tumejisikia tu tuache. Kuna mtu wa upande wa pili kawai, kaenda kutoa sadaka. Kazi ya ile sadaka ni kufanya watu waahirishe ndani ya mioyo yao. Kutokea hapo vitu vimenyamaza. Sababu rasmi ya kwa nini vitu vimenyamaza hakuna. Uliza hawa Waisraeli, walishaupiga huu mji vizuri sana, imebaki hatua moja tu wanamalizia. Huku nyuma kote wameshinda. Nini kinawafanya wanashindwa kumalizia vita? Nini kinawafanya wanaishia njiani? Kuna mtu aliwawahi kabla hawajatangaza ushindi, akapeleka sadaka yake kwa miungu yao. Baada ya miungu kupokea sadaka, mioyo ya wale Waisraeli ikaachana na ile vita. Mungu atuhurumie kanisa la Bwana. Haleluya, haleluya. Mnanielewa kanisa la Bwana? Mnanielewa watumishi wa Bwana? Maana yake kwenye vita yoyote unayoingia, utakapoona ndani yako kuna kitu cha kutaka kuahirisha, ulikuwa umekitamani kile kitu, ni gari umetaka kununua, umeona kabisa gari fulani inanifaa, halafu unaambiwa na kuna mtu na yeye anaitaka hii gari, halafu ghafla bila sababu ya msingi umeamua kuahirisha. Ukiulizwa kwani imetokea nini, hauitaki tena? No, nahitaji. Sasa ni nini? Ah, nimeona tu niache, nimeona tu niache. Wewe sikia, haitokei from nowhere. Sadaka nilikwambia mwanzoni, sadaka ina uhusiano moja kwa moja na moyo. Maana yake ikitolewa sadaka inagusa moyo moja kwa moja. Kwa hivyo inatolewa sadaka inasema kitu kimoja, sio kwamba nimemshinda, sio kwamba amenishinda. Katika mazingira haya ushindani ufe. Na unakumbuka wewe ni Mkristo, Biblia inakwambia wewe ni mshindi, na katika kushinda unashinda na zaidi ya kushinda. Amen. Kwa sababu inajulikana unashinda na zaidi ya kushinda. Mwenzako anakuwahi upande wa pili, hataki muingie kwenye ushindani, inaingia roho ya kuahirisha. Kutokea hapo unaamua tu mwenyewe, siendelee kupigania hichi kitu, siendelee kutafuta hili jambo, mwache yeye achukue. Amekushinda nguvu? Hapana. Amekuwahi? Hapana. Nini kimetokea? Nimeona tu nimwache achukue hiyo nafasi, nimeona tu nimwache achukue hicho kitu. Sio tu umeona, inawezekana kuna sadaka imetolewa upande wa pili iliyokuja ikayeyusha moyo wako. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna kitu unataka kufanya, halafu ndani kina ushindani. Usikubali kirahisi kwamba umekiaisha. Usikubali kirahisi kwamba kimekwama. Hapana, kuna vitu vingine unajua ukiweka bidii vitatokea. Kuna mambo unajua ukiweka bidii yatakuwa. Mungu uliye naye ni mkubwa. Ukiamua kuingia kwenye maombi na hilo jambo unashinda. Ukiamua kufunga unashinda. Ukiamua kuomba itakuwa. Kitu kinachofanyika kabla hujaingia kwenye kutafuta ushindi, kuna mtu anaahirisha vita. Yeye awe hajashinda na wewe uwe haujashinda, vita inakuwa imeishia hapo. Lakini kumbuka, ukiwa mtu wa Bwana, Mungu anataka sisi tuwe washindi na tuwe tunashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Kwa hiyo tabia ya kuahirisha kwenye moyo sio ya kwetu. Tabia ya kukata tamaa njiani kwenye vita sio ya kwetu. Kuna watu unashindana nao kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mapepo unashindana nayo kwenye ulimwengu wa roho. Kuna wachawi unashindana nao kwenye ulimwengu wa roho. Wanachoamua kufanya, wanatoa sadaka maalum. Na hiyo sadaka ina thamani kubwa. Ndio maana jana nilikwambia ubebe sadaka ya maana mbele za Bwana. Angalia huyu mfalme alichokifanya. Uliwahi kuwaza mtoto ambaye ndiye angekuja kukaa kwenye kiti cha ufalme anatolewa kuwa sadaka? Uliwahi kuwaza huyu mfalme alitoa sadaka kubwa kiasi gani? Fikiri mtoto pekee aliyenaye wa kukaa kwenye kiti cha ufalme amemtoa kuwa sadaka. Maana yake kile alichokuwa nacho, kilichokuwa kimebakia, ndio amekitoa kuwa sadaka. Lengo lake ni nini? Ile vita iahirishwe ili kile alichokuwa nacho asije akapoteza. Mtu wa Bwana, uwe mjanja katika jina la Yesu.
Uwe mjanja katika jina la Yesu. Kuna watu wanaotoa sadaka zinakufanya unaahirisha mambo yako. Ukiulizwa kwa nini umeahirisha, hata wewe hauna majibu ya kueleweka. Ukiulizwa kwa nini uliacha ule mpango, hata wewe hauna maelezo ya kueleweka. Ukiulizwa kitu gani kilikufanya ukaachana na ule mtu, hata wewe hauna maelezo ya kueleweka. Inawezekana kuna sadaka imetolewa mahali kwa lengo la kukufanya uahirishe. Leo tusimame mbele za Bwana na kumwambia Bwana, tunakuletea sadaka. Sadaka tunayotoa mbele zako itusaidie kwenye vita, tuwe tunapigana na tunahakikisha tumeshinda kwenye vita. Haleluya. Haleluya. Roho ya kuahirisha ishindwe katika jina la Yesu. Roho ya kuishia njiani ishindwe katika jina la Yesu. Roho ya kukwama ishindwe katika jina la Yesu. Njia gani tunatumia? Biblia inasema walitoa sadaka. Kama walitoa sadaka, maana yake walipeleka mioyo, na sisi tunabeba sadaka na kupeleka mioyo kwa Bwana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafilipi, yeye aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwenu ataitimiliza. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 4, kama sio wa 6 pale anasema yeye aliyeanzisha kazi njema moyoni atatimiliza. Kwa hivyo mpango wa Mungu ni ile kazi uliyoanzisha lazima itimie katika jina la Yesu. Mambo ya kuahirisha sio ya Mungu tuliye naye. Mungu tuliye naye anataka tupambane mpaka dakika ya mwisho katika jina la Yesu. Nisikilize mama ulioko hapa, unapambana juu ya mtoto wako, unapambana ili afanikiwe, unapambana ili afike pale anakotakiwa, unapambana ili kutengeneza tabia yake. Unaona tabia yake sio nzuri, unaona makundi alionayo sio mazuri, ni makundi yatakayompoteza. Unaweza ukang'ang'ana mwanzoni, ukafika mahali unakutana na mzazi anakwambia nimeamua kuiachia dunia imfundishe. Sikia neno la Bwana. Biblia haituambii tuiachie dunia kufundisha. Biblia inatuambia neno moja, na watoto wako watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Mambo ya kufundishwa na dunia tuwaachie watu wa dunia. Kwa hiyo ukifika mahali kwenye moyo wako unaona nimempigania huyu mtoto, nataka kukata tamaa. Nimempigania huyu mtoto, naona kama naishiwa nguvu, ni kama siwezi kuendelea tena kumpigania. Muache awe atakavyokuwa. Umeshindwa? Hapana, nimeona juhudi ninazofanya niache. Kama ataamua kurudi atarudi mwenyewe, kama ataamua kunitafuta atanitafuta mwenyewe, kama ataamua kukaa sawa atakaa sawa mwenyewe. Hapana, katika Bwana hapana. Katika Mungu hairuhusiwi. Katika Mungu tumepewa watoto, lazima wakae katika mpango ambao Mungu ametuwekea katika jina la Yesu. Kumbuka, baada yako mtoto wako ndiye anayefuata. Mambo ya kuiachia dunia hatuna. Tunatakiwa kung'ang'ana mpaka dakika ya mwisho. Watoto tulio nao wafundishwe na Bwana, na amani ya watoto tulio nao iwe nyingi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Umeona darasani haelewi, usiishie kusema nimemwacha, labda itategemea huko baadaye. Acha tabia ya kuahirisha. Lete maombi mbele za Bwana, lete na sadaka mbele za Bwana, umwambie Bwana, nitapambana kwa ajili ya mtoto wangu mpaka kufika dakika ya mwisho. Wakati ninapata huyu mtoto, niliamini nimepata mtoto kutoka kwa Bwana, niliamini nimepata baraka kutoka kwa Bwana. Siwezi nikaruhusu baraka yangu ikapotea. Nitapambana kwa ajili yake mpaka dakika ya mwisho. Haleluya, haleluya. Ndiyo mpango ambao Bwana yuko nao kwenye maisha yetu. Hataki uishie njiani, hataki ukwame sehemu moja, hataki ionekane kwamba kwenye mazingira haya kuna vitu fulani umeahirisha. No, iwe ni umeahirisha, Mungu amekwambia uahirishe. Lakini kama hajasema yeye ahirisha, ina maana lazima hiyo vita iendelee, lazima hiyo vita iendelee mpaka ifike mwisho, ijulikane nani ametoka kuwa mshindi kwenye hii vita. Haleluya, haleluya. Na unisikilize, hii sadaka inapotolewa inatolewa kwa hofu moja. Inajulikana Mungu uliye naye ana nguvu kupita kawaida. Akiingia kazini hajawahi kushindwa. Anafahamika tangu enzi na enzi ya kwamba yeye ni Mungu wa miungu. Kwa hivyo wajanja wanazuia hiyo hatua ya kumfanya asimame kama Mungu wa miungu, asije akafikia. Aishie kwenye hatua hii ya kwanza. Na wewe unakubaliana naye. Nimekwambia usikubali katika jina la Yesu. Usikubali katika jina la Yesu. Ni kiwanja unachokipigania. Lile wazo lililokuja moyoni mara ya kwanza ni wazo kutoka kwa Bwana. Umeona pana kufaa, umeona panafaa ukae hapo, pambana kwa ajili ya hiyo sehemu. Usianze kirahisi tu kusema nimeamua kuahirisha. Sababu ni nini? Ukiona unaahirisha uwe na sababu maalum. Kitu gani kimekufanya uahirishe? Kama hamna kilichokufanya uahirishe, usikubali. Kwa nini? Kuna sadaka imetolewa. Na wewe sogea mbele za Bwana, mwambie Bwana, kwenye vita hii mpaka tufike mwisho, nione hili jambo limefika mwisho ninaotaka katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Nikutajie maeneo makubwa manne ambayo yana vita sana duniani. Uwe nayo makini sana kwenye maisha yako. Maeneo makubwa manne ambayo yana vita kubwa sana duniani, au kwa sehemu kubwa kila mtu huwa anakutana na vita kwenye maeneo yafuatayo.
Kama sio yote ni moja, kama sio moja ni mawili, kama sio mawili ni matatu. Maeneo manne ambayo yana vita sana duniani. Eneo la kwanza, kuna vita ya imani. Eneo la kwanza, vita ya imani. Sehemu ya pili, kuna vita kwenye ndoa au familia. Vita kwenye ndoa au familia. Nikiyataja utayachunguza vizuri, utagundua vita kubwa tunazopambana nazo zinapita hapa. Eneo la tatu lenye vita, vita ya cheo au nafasi. Vita ya cheo au nafasi. Na sehemu ya nne yenye vita ni eneo la uchumi. Vita ya uchumi. Dunia tulionayo ina maeneo hayo manne makubwa. Sitaki kuyafunga kwamba yako manne peke yake. Inawezekana kuna zaidi ya maeneo manne sawa sawa. Lakini nimekutajia haya manne kukutahadharisha. Angalia kwenye maisha yako, kati ya maeneo haya utakutana na vita sana sana sana. Unapozungumzia swala la imani ya Kikristo, imani yako kwa Bwana, imani yako kwa Mungu, ni kati ya eneo linapigwa vita isivyokuwa kawaida. Ndio maana swala la kuwa muombaji halijawahi kuwa swala jepesi. Ndio maana swala la kuendelea kumtolea Mungu sadaka halijawahi kuwa swala jepesi. Usifikiri ukianza kumtolea Mungu sadaka utaendelea tu. Shetani hawezi akakuruhusu kirahisi. Usifikiri ukiamua kuwa muombaji shetani atakuruhusu tu uendelee kuwa muombaji. Usifikiri ukiamua kuwa mtu wa ibada shetani atakuruhusu kirahisi tu imani yako iendelee. Kuna vita, kuna vita ya kutaka kuzuia imani yako isiendelee mbele. Na ukiona kuna vita inainuka kwenye imani, usije ukakubali kirahisi. Ulikuwa unaombea mtaa wako, ulikuwa unaombea familia, ulikuwa mtu wa kuombea kazini kwako, halafu ghafla umefika mahali umeahirisha, umeacha kuwa unaomba. Ukiulizwa Mungu ameshindwa? Hapana. Ukiulizwa vita imekuwa kubwa? Hapana. Nini kimetokea? Nimeona tu niahirishe, nimeona tu niache. Hapana, mtu wa Bwana, kuna vita, kuna vita kwenye hilo eneo. Ndio maana haiwi kitu chepesi. Wale wanaoomba wanaelewa, wale wanaotamani kufanya maombi ya kufunga mnanielewa. Unapotangaza kesho nitakuwa na maombi ya kufunga, vita inayonyanyuka usiku, hata wewe uelewi imetoka wapi. Kwa nini? Kuna vita kwenye mambo ya imani. Sawa, mtu wa Mungu. Sehemu ya pili nimekutajia ambayo ina vita ni kwenye familia. Angalia watu wanapotaka kutengeneza ndoa. Angalia binti anapotaka kuolewa, vita inayonyanyuka. Angalia kijana anapotaka kuoa, vita inayonyanyuka. Zitainuka sababu kutoka kila kona, kwa nini asioe? Vitainuka vitu kutoka kila upande, kwa nini asioe? Angalia binti anayefikia kuolewa. Miaka yote ya nyuma alikuwa anaishi ana amani na kila mtu, alikuwa anapendwa na kila mtu. Inapofika mahali pa kutaka kuanzisha familia, inainuka vita kutoka kila mahali. Unainuka upinzani kutoka kila mahali, vitainuka visa kutoka kila mahali. Kwa nini? Eneo la familia shetani analiwinda sana. Uwe makini katika jina la Yesu. Na wale tunaochomoka kama mimi tunafanikiwa kuanza familia, ninyi ni mashahidi. Wengine wanadhani ukishaingia kwenye ndoa mazingira ya vita yameisha. Mlioko kwenye ndoa mnaelewa. Kuingia kwenye ndoa hakujawahi kutupa garanti kwamba hatuwezi kuingia kwenye vita tena. Si unaelewa? Ndio maana kuna michepuko. Unafikiri michepuko ilitokea wapi? Ilitokea kwenye eneo la kama ulifanikiwa kuvuka ukaingia kwenye ndoa, haina maana vita itaishia hapo. Tutaendelea kupigana hata huko mbele. Ukishaona unafika kwenye mazingira hayo, ulipambana ili uolewe, umefanikiwa kuolewa, vita haijaisha, mtu wa Mungu. Ndio maana kuna watu unafahamu walikuwa na ndoa zao kabisa, lakini wakafika mahali ile ndoa ikaisha. Unisikilize, haijatangazwa kwamba imevunjwa, haijatangazwa kwamba ndoa ipo, lakini kumeahirishwa. Si mnanielewa nikisema hivyo? Ni mama ambaye ukikutana naye unamuuliza, mama umeolewa? Hawezi kujibu. Haujaolewa? Hawezi kujibu. Anaishi katikati ya kuolewa na kutokuolewa. Unakutana na baba unamwangalia, alo, umeoa? Anashindwa kujibu. Kwa nini? Mara ya mwisho alikuwa na mke wake ni miaka 7 iliyopita. Sasa hivi yule mama yuko wapi hajui. Aya, haujaoa. Anaogopa kusema hajaoa kwa sababu siku akitaka kutangaza ndoa kanisani atainuka yule mama na kusema huyo ni mume wangu. Kwa hiyo unamuuliza sasa, umeoa au haujaoa? Yuko katikati, ameahirisha. Kuna vita huwa inapita kwenye ndoa. Mlioko kwenye ndoa wenzangu, endelea kuiombea ndoa yako. Nasema endelea kuiombea ndoa yako. Usiamini kwamba hapo ndio umefika. Vita inaweza ikainuka hata katikati ya ndoa.
Na watu wengine huwa hawaelewi. Mtu anakazana kujitetea. Mimi sijui huyu mwanamke anataka nimpe nini. Mimi sijui huyu mwanaume anataka nimpende vipi. Nimefanya kila kitu lakini bado tu. Sikiliza, ile ni vita. Ile ni vita. Usijaribu kujitetea, nimefanya kila kitu. Kama ni vita na wewe pigana. Sawa mtu wa Bwana. Kama ni vita na wewe ng'ang'ana, usikubali kirahisi tu. Ni vita. Kama mme wako hatachukuliwa kwa sura ya wanawake wengine, anaweza akachukuliwa na ulevi. Tunafahamu kuna wanaume ulevi umewachukua kwenye ndoa mpaka imefika hatua yupo kama hayupo. Nyumba inatunzwa na mama. Akienda kwenye ulevi akirudi sawa, asiporudi sawa. Akituletea chakula sawa, asipoleta pia ni sawa. Ni nini? Inaonekana ni ndoa, lakini ukiuliza mle ndani wanashindwa kujibu, bado wako kwenye ndoa au ndoa ilishaisha. Kwa nini? Kumetokea kitu cha kuahirisha hapo katikati. Hakujashindwa wala hakujashinda, kuko hapo katikati. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Hebu nizungumze lugha ya mpira mtanielewa. Wale washabiki wa mpira mnafahamu kuna timu nyingine kubwa hapa Tanzania au duniani. Halafu tunatambiana, leo timu yangu itashinda. Na wewe unasema leo timu yangu itashinda. Mimi nasema twende tukaone wachezaji tulionao. Na wewe unasema twende tukaone wachezaji tulionao. Tunafika kwenye mechi, badala ya kucheza mechi inaahirishwa. Nani kashinda? Tukirudi nyumbani kila mtu kanyamaza. Okay, mmefungwa? Hapana. Mmefunga? Hapana. Mmeshinda? Hapana. Mmeshindwa? Hapana. Nini kimetokea? Kuna vitu vimeahirishwa. Na kuna mazingira kwenye ndoa vitu vimeahirishwa. Nyinyi ni wanandoa, anashindwa kujibu ndio au hapana. Na kuombea kwa Bwana, kama umeoa na kuolewa, ubaki na jibu la ndio katika jina la Yesu. Lakini usifikiri ni kitu kirahisi. Pambana mtu wa Bwana. Ng'ang'ana mtu wa Bwana, ili usije ukaahirishiwa ndoa yako. Siku moja nimecheka, nimeona katuni moja imechorwa pale. Mtu anamuuliza mwanamke mmoja, umeolewa? Yule mwanamke akajibu, nimeolewa ila sio kivile. Sasa najua mmenielewa nilivyosema hivi. Eneo la tatu lenye vita, eneo la tatu lenye vita, nimekutajia vita kwenye vyeo, vita kwenye nafasi. Ni eneo lina vita kwelikweli. Kila ofisi unayoenda ina zile ranks, ina zile nafasi. Na kila siku watu wanaitazama nafasi ya juu. Kila siku watu wanaitazama nafasi ya juu. Kwa hivyo kama na wewe unaitazama nafasi ya juu, uwe na uhakika kuna vita utakayokuwa unapigwa. Iwe unataka upigwe vita, iwe hautaki upigwe vita, vita ipo tu. Wakati nimemaliza chuo kikuu nimeenda kuanza kazi. Nimefika tu kwenye shule nilikokuwa nimeenda kuanza kazi. Halafu ikatokea yule manager tumeelewana. Tumeelewana vizuri kabisa. Na liliwahi kutokea tukio ndani ya siku zangu tatu za kazi, za kwanza kabisa. Lile tukio nikalisolve, lilikuwa tukio kubwa. Yeye mwenyewe kama manager ni kama lilitaka kumshinda kubeba. Halafu mimi nina siku tatu tu kazini, lakini kwa uwepo wangu lile tatizo likaisha. Na lilipoisha nikaja kuambiwa lile tatizo limeisha kwa sababu yako. Kwa hiyo umekuwa msaada kwenye shule. Just imagine mfanyakazi ana siku tatu, lakini anatatua tatizo ambalo watu wako pale muda mrefu hawajatatua. Na sikuwa hata najua kama nimelitatua. Wakaja kuniambia kwa sababu yako umetusaidia kutatua hili tatizo hapa. Alafu baada ya pale siku kadhaa mbele yule meneja akaja kuniambia ujiandae, utaanza kusikia maneno, utaanza kusikia vita kubwa inapigana kwako. Watu wanadhani nimekuleta hapa ili nikufanye kuwa mkuu wa shule. Imagine una wiki moja kazini na una vita ya kuwa mkuu wa shule. Uliwahi kufikiri umeajiriwa tu wiki moja una vita ya kuwa bosi? Mungu atuhurumie watu wa Bwana. Kuna watu mmebeba hivyo vitu ndani. Unavyoonekana unafaa kuwa kiongozi. Unavyoonekana kitendo cha kuingia. Ndio maana wengine huwa hawaelewi. Yaani sielewi hii ofisi. Mimi nimefika ni mgeni, nina wiki moja tu, nina mwezi mmoja, kila mtu ananichukia. Usishangae mtu wa Bwana, umebeba kitu cha Mungu ndani yako, umebeba uongozi ndani yako. Wajanja wameshaona hicho kitu, wanaanza vita mapema. Kabla ya kuahirisha, ng'ang'ana na Mungu uliye naye. Kabla ya kutangaza wazi kwamba jamani, mimi nimekuja hapa, maana kuna wengine wana matangazo mazuri, wale wenzangu ambao tunaogopaga vita. Mimi naomba niwaambie wafanyakazi wenzangu hapa, yani mimi hapa nimekuja, lengo langu ni moja, sina rafiki kwenye hii ofisi wala sina adui kwenye hii ofisi. Wewe nani alikwambia kuna watu wa hivyo? Mimi niko hapa kufanya kazi, nikimaliza kazi yangu naondoka, naenda nyumbani kwangu. Nikitoka hapa naenda kwa marafiki zangu. Sina lengo na nia na kitu chochote kwenye hii ofisi.
Utajitangaza na kutangaza, vita bado unayo. Utasema na kusema, vita bado unayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huku kanisani kwenye ile vita ya familia nimeikumbuka, inatokeaga pia kwenye nafasi. Anatokea dada, sasa uzuri siwafahamu wadada wa Kijichi, na hilo ni jambo zuri kwangu wadada wa Kijichi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hampo hapa mtaenda kuwaambia huko waliko. Amefika kanisani, ameonekana ni dada mzuri, anaweza kuhubiri, anaweza kuimba. Anatokea mbele, anakubalika mbele ya kanisa, anapata kibali, anaanza kutumika. Ile anaanza kutumika na vita inainuka. Anauliza kimetokea nini? Kuna wadada wamegundua haka kadada kwa jinsi kalivyo, haka kadada kwa jinsi kalivyo, yule kaka ambaye ametukataa sisi kutuoa yule. Si umeelewa kinachofuata? Mtu anauliza, kwani imekuwaje mmenichukia ghafla? Mbona hata sijakaa? Tumeshaona ndani yako umebeba nini, na kwa sababu hiyo tunaanzisha vita mapema. Mtu Bwana Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Kwenye vita za mapema namna hiyo Bwana akuokoe katika jina la Yesu. Wako watu wenye vita ya namna hiyo kwenye vyeo. Uwe unataka hautaki, vita ipo. Utakachofanyiwa utaahirishiwa vita ndani ili ujitangazie, hata mimi sina mpango wa hiyo nafasi, hata mimi sina mpango wa kukaa hapo. Sio kweli kwamba huna huo mpango, lakini vita iliyonyanyuka imenyanyuliwa halafu imezimwa mara moja. Ndani yako kuna sadaka imetolewa mahali. Uwe mjanja, mtolee Bwana wako sadaka, mtolee Mungu wako sadaka, ili akulinde kwenye vita ulio nayo, ili akusaidie kwenye vita ulio nayo, ufike mpaka mwisho katika jina la Yesu. Haleluya. Na sehemu ya mwisho nimekuambia kwenye uchumi. Hapo nafikiri kati ya vita ambayo watu wanaifahamu vizuri ni vita ya uchumi. Usije ukategemea hata siku moja kwenye hali ya uchumi, kwenye kupigana juu ya wewe kupata kipato. Usitegemea hata siku moja utaachiwa kirahisi. Usitegemea hata siku moja mambo yatakuwa marahisi. Lazima utapigana vita usiku na mchana. Lazima watu watanyanyuka kila kona. Lazima vikwazo vitanyanyuka kila upande. Lengo ni nini? Kukuzuia usiendelee kiuchumi. Sijui kama unafahamu. Ukikaa na watu mkalingana level ya uchumi, wanaweza wasiwe na vita na wewe. Ukijaribu kunyanyuka juu yao, haujanyanyuka tu, unainuka na vita yako. Ukijaribu tu kuonekana una kipato kikubwa kuliko wao, ukijaribu tu kuonekana unafanya jambo la ziada kuliko wao, kama mnafanya biashara wote, maduka yote yanauza sawasawa, yanaongezeka kwa kiwango cha kulingana, yanapungua kwa kiwango cha kulingana, unaweza usikutane na vita. Lakini siku ambayo kutaonekana utofauti kati ya wateja wanaokuja kwako na wanaoenda kwao, uwe na uhakika kuanzia hiyo siku na vita inanyanyuka. Niko hapa kukwambia neno la Bwana. Ukiona vita inanyanyuka, usije ukasubiria uje kuahirisha vita. Jiwahi kwa Mungu wako mapema. Jiwahi kujiweka kwa Mungu wako mapema. Haleluya, kanisa la Bwana. Ili Mungu akulinde kwenye mazingira ya namna hiyo. Usije ukafika mahali pa kusema vita ya hapa ni kubwa sana. Nimeona hawa watu wa huu mtaa wananichukia sana. Nimeona wafanyabiashara wenzangu hawanipendi. Hata ninapotaka kutoka mara moja wanisaidie wananiharibia. Nimeamua niondoke huu mtaa, ngoja nikafungue sehemu nyingine. Unisikie, umeahirishiwa vita ndani yako. Kwa sababu kanuni ya vita inataka aidha ushinde au ushindwe. Na wanavyokujua na Mungu uliye naye utashinda tu. Sasa kabla ya kushinda unaahirishiwa vita. Na kuombea kwa Bwana vita unayopigana ushinde katika jina la Yesu. Usije ukaishia njiani wala ukaahirisha vita ulio nayo kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenielewa mtu wa Bwana? Kwa nataka tusimame na kumtolea Bwana sadaka hapa kwa lengo moja la msingi sana la kumwambia Bwana, vita tunazopigana tusaidie tufike mpaka mwisho. Tusaidie tushinde kwenye vita tunazopigana. Vita ninayopigana, kuna kiwanja nataka kununua. Mungu nisaidie niende mpaka mwisho wa hii vita. Kuna nafasi ofisini imetangazwa na ninavyoona nina sifa za kukaa pale. Kabla sijaletewa vita ya kunifanya niahirishe, Bwana nisaidie, linda moyo wangu, linda moyo wangu, usije ukaahirisha kitu, usije ukaahirisha jambo. Wako wengine wanaweza kuahirisha hata kuolewa. Ukiuliza kwa nini umefikia hatua hiyo? Kwa nini umeachana yule kaka? Nimeona maneno ni mengi sana. Nimeona watu wanasema sana. Wewe nani alikwambia watu hawasemi? Watu watasema unataka au hautaki. Ukifanya mazuri tutasema, ukifanya mabaya tutasema. Ukivaa vizuri tunasema, ukivaa vibaya tunasema. Tutasema tu. Kwa hiyo sio swala la kusema, ni swala la kukaa vizuri na Mungu uliye naye. Vita itakapoenda ikifika mwisho unyanyuke juu kama shujaa, ya kwamba yalisema mengi lakini mwisho wa siku nimeinuka kama shujaa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Unyanyuke na Mungu uliye naye. Kuna mahali umefungua frame. Kama sio Mungu anayesema ufunge, usije ukaifunga katika jina la Yesu. Usiseme hapa nimeona vita imekuwa kubwa na sitaki kugombana na watu, wacha niahirishe hii frame nikatafute sehemu nyingine. Hapana, Biblia inataka ukae mpaka Bwana aseme imetosha. Kama Bwana hajasema utoke, uendelee kukaa hapo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Tutatoa hiyo sadaka hapa mbele za Bwana. Tutatoa hiyo sadaka mbele za Bwana na kumwambia Bwana jambo moja sana la msingi: Mungu, simama pamoja na sisi, mioyo yetu isije ikaahirisha jambo katika jina la Yesu. Yuko mama huko hapa, sijui yuko wapi, ambaye unataka kukata tamaa juu ya watoto wako. Unataka kukata tamaa juu ya watoto wako. Umejaribu kuwasaidia ni kama vile wanakushinda, na unakoelekea ni kama unataka kuiachia dunia. Hiyo sadaka unayobeba mbele za Bwana tunataka tuombe nayo, ya kwamba usije ukaiachia dunia watoto wako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sio mpango wa Bwana, sio mpango wa Mungu. Uko mwingine huko mahali hapa umepigana vita sana sana sana. Unisikilize kwa makini. Unisikilize kwa makini. Kila unapokazana kuomba ndivyo na vita inavyozidi kuinuka. Uko mtu wa namna hiyo. Kadiri unavyokazana kumtafuta Mungu na vita yako inaongezeka. Ni kama unafika mahali unataka uahirishe. Unamjua Mungu uliye naye kwamba atashinda, lakini vita inakuzidi. Unataka uahirishe. Tuko hapa kuomba kwa ajili yako. Usije ukaahirisha katika jina la Yesu. Usije ukaahirisha katika jina la Yesu. Kuna mtu mwingine huko hapa ni mchapakazi mzuri sana ofisini kwenu. Mzuri sana. Lakini vita ulionyanyuliwa inakufanya uache kuwa mfanyakazi mzuri. Ufanye kazi kama wengine. Umetaka kuahirishiwa. Nyanyua sadaka yako kwa Bwana ili usije ukaahirishiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana. Hebu ninaomba usimame mtu wa Bwana. Nyanyuka na sadaka yako. Nitakupa dakika kadhaa hapa. Muda wetu umeenda sana. Tuvumilie dakika chache sana hapa za kuomba mbele za Bwana. Beba na sadaka yako. Beba na sadaka yako. Sijajua kama bahasha bado zipo, kama kuna mtu ambaye alikuwa hajapata bahasha, maana nimeona wengine wana bahasha. Wale wahudumu unaweza ukawasaidia ambao hawajapata bahasha wakaweza kupata. Kama upo hujapata bahasha, nyanyua mkono. Yuko dada pale anazo bahasha, anaweza akakusaidia ili tutoe sadaka kwa Bwana. Yuko mtu mwingine huku mbele anataka bahasha pia. Karibuni watu wa Bwana, tutamwabudu Mungu kidogo hapa wakati watu wanaendelea kupokea bahasha na kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka. Kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka. Kumbuka lengo tulilo nalo leo ni kuomba dhidi ya roho ya kuahirisha. Kuomba dhidi ya roho ya kuahirisha. Haujashindwa, haujashinda, unaamua kuahirisha. Vita inaendelea, umeamua tu kuahirisha. Tunaomba dhidi ya hiyo vita. Tunaomba dhidi ya hayo mazingira ya kuahirisha ahirisha. Mazingira ya kuahirisha ahirisha. Mungu asimame na wewe. Usiwe mtu wa kuahirisha ahirisha vitu. Usiwe mtu wa kuishia ishia njiani bila sababu ya msingi. Nyanyua sadaka yako kwa Bwana. Nyanyua sadaka yako kwa Bwana. Kumbuka nilikwambia sadaka ni moyo wako. Kwa hivyo unaponyanyua sadaka na moyo wako unanyanyuka kwa Bwana. Kama unajua ndani yako ni makundi niliyoyataja, una vita kweli kweli na unataka kufika mahali pa kuahirisha. Unataka kufika mahali uache hicho kitu, ukiache. Ni kama umeridhika nacho, ni kama umeona hauwezi kukipata, ni kama umeona bora tu acha iwe. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Kwa sadaka unayotoa akupe moyo wa kupigana mpaka mwisho. Akupe moyo wa kupigana mpaka mwisho. Usije kuwa unaishia njiani katika jina la Yesu. Tena tumwambie Bwana hapa kidogo, tumwabudu Mungu. Alafu baada ya kuabudu Mungu hapa tutaingia kuomba kwa dakika chache katika jina la Yesu. Karibu tumwabudu Bwana. Karibu tumwabudu Bwana hapa. Mtu wa Mungu, nyanyua moyo wako kwa Bwana ili tumwabudu Bwana katika uaminifu wake. Ili tumwabudu Bwana katika uaminifu wake.
Enzi yako na enzi yako na enzi yako, heri heshima na enzi yako sasa na milele.
Yako. Heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Heri heshima na enzi yako sasa na milele. Nyanyua mkono wako kwa Bwana, nyanyua sadaka yako kwa Bwana. Sema na mimi, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa neno lako, asante kwa kunifundisha. Nimeelewa e Bwana, nimeelewa e Bwana, asante kwa kunisaidia nielewe. Moyoni mwangu iko vita, iko vita, natakiwa kushinda, natakiwa kushinda. Sio vita ya kuishia njiani, sio vita ya kuishia njiani. E Bwana Yesu, nanyanyua sadaka yangu, nanyanyua sadaka yangu, nanyanyua sadaka yangu na moyo wangu, na moyo wangu, na moyo wangu, na moyo wangu. Wewe unaujua, wewe unaujua moyo nilio nao, moyo nilio nao una tabia ya kuahirisha, una tabia ya kuogopa, una tabia ya kuahirisha, una tabia ya kuogopa. E Bwana Yesu, linda moyo wangu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, linda moyo wangu, linda moyo wangu, linda moyo wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nanyanyua sadaka mbele zako, nanyanyua sadaka mbele zako. E Bwana, e Bwana, unisaidie vita yangu, vita yangu niweze kushinda, niweze kushinda, niweze kushinda, nisiishie njiani, nisiishie njiani, nisichoke njiani, nisichoke njiani, nisichoke njiani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nisaidie mwanao, nisaidie mwanao, nisaidie mwanao, nisaidie mwanao, nisaidie mwanao. Vita niliyo nayo, vita niliyo nayo, vita niliyo nayo, nisije nikaogopa, nisije nikaogopa, nisije nikaogopa. E Bwana Yesu, nisaidie. E Bwana Yesu, nisaidie vita niliyo nayo, nisije nikaogopa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vita niliyo nayo, nisije nikachoka, nisije nikachoka, nisije nikachoka, nikaishia njiani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nisaidie mwanao, nisaidie mwanao, nisaidie mwanao. Vita niliyo nayo lazima nishinde, vita niliyo nayo lazima nishinde, vita niliyo nayo lazima nishinde, lazima nishinde, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vita niliyo nayo, vita niliyo nayo lazima ifike mwisho, lazima ifike mwisho. Haitaahirishwa, haitaahirishwa. Lazima ikupe utukufu, lazima Ikupe utukufu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu kataa roho ya kuahirisha, hebu kataa roho ya kuahirisha, hebu kataa roho ya kuogopa, hebu kataa roho ya kuogopa. Ninasikia moyoni mwangu uko baba mahali hapa, umetajiwa bei kubwa, umetajiwa bei kubwa ya kitu unachotaka kufanya. Ndani yako kumeingia uoga, ndani yako kumeingia uoga, ndani yako kumeingia uoga. Unadhani fedha ulio nayo haitatosheleza. Unadhani fedha ulio nayo haitatosheleza. Nyanyua mtu wa Bwana mbele za Bwana. Nyanyua mtu wa Bwana hiyo sadaka. Nyanyua mtu wa Bwana moyo wako. Mwambie Bwana nitie moyo. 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 Vita nilio nayo lazima nishinde. Vita nilio nayo lazima nishinde. Lazima nishinde. Uko mtu unaogopa, ukiambiwa uombe unaogopa, ukiambiwa uombe unaogopa, maana unajua kuna vita, maana unajua maombi yana vita, maana unajua shetani atanyanyua vita kinyume chako, na wewe umeingiwa na uoga, na wewe umeingiwa na uoga. Omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana. Usije ukaishia njiani, usije ukaishia njiani. Wewe unayeombea watoto wako, wewe unayeombea watoto wako, wewe unayeombea watoto wako, unayeombea watoto wako, mwambie Bwana akutie moyo, mwambie Bwana akutie moyo. Usiwakatie tamaa, usiwakatie tamaa, usiwakatie tamaa. Hao ni watoto wako, hao ni watoto wako, hao ni watoto wako, hao ni wanao, hao ni wanao. Usiwakatie tamaa, usiwakatie tamaa. Yasifundishwe na ulimwengu, wasifundishwe na ulimwengu. Wewe ndiyo mama yao, wewe ndiyo baba yao, wewe ndiyo kiongozi wao, wewe ndiye baba yao, wewe ndiye mama yao, wewe ndiye unayewajua, wewe ndiye unayewafahamu, wewe ndiye unayewajua. Omba kwa Bwana, omba kwa Bwana, omba kwa Bwana. Usiwe na tabia ya kuahirisha. Wako ambao mnaogopa vita kazini, wako ambao mnaogopa vita kazini. Wanaposema una kiherehere, wanaposema unajionyesha, wanaposema unafanya kwa bidii, wanaposema lengo lako ni ili upandishwe cheo, na wewe umeanza kuogopa, na wewe umeanza kuogopa. Unaona bora niache, unaona bora nifanye kama wao, ili nisije nikapigana nao, ili nisije nikawa kinyume nao. Unaogopa vita, unaogopa vita. Mwambie Bwana moyo wako, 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 mwambie Bwana, mwambie, mwambie Bwana, mwambie, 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 mwambie akutie moyo, akutie moyo, asije akatokea adui wako kufanya uairishe. Asije akatokea adui wako kufanya uairishe, asije akatokea adui wako kufanya uairishe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya kuairisha, roho ya kuairisha tuko kinyume nayo. Roho ya kuairisha tuko kinyume nayo. Roho ya kuairisha tuko kinyume nayo. Roho ya kuogopa tuko kinyume nayo. Roho ya kuogopa tuko kinyume nayo katika jina la Yesu. Ng'ang'ana mtu wa Bwana, ng'ang'ana mtu wa Bwana. Hakikisha hiyo roho imekuachia. Hakikisha ujasiri umeingia. Hakikisha ujasiri umeingia. Hakikisha ujasiri umeingia, umeingia, umeingia katika jina la Yesu. Unatamani kupata frame, unatamani kuwa na frame yako Kariakoo, unatamani kuwa na frame yako kule barabarani. Wanapokutajia bei unaogopa, wanapokutajia bei unaogopa, unaogopa utafanyeje, unaogopa utafanyeje, unaamua kuahirisha. Kataa mtu wa Bwana, kataa mtu wa Bwana, kataa hiyo roho ya kuahirisha, kataa hiyo roho ya kuahirisha, kataa hiyo roho ya kuahirisha katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Wewe unayeogopa maneno, watu wanapoongea sana, watu wanaposema sana, watu wanapokusema sana, unaamua kuahirisha, unaamua kuacha mpango ulio nao, unaamua kuachana nao kwa sababu watu wamesema, kwa sababu watu wameongea, kwa sababu watu wamekusema sana, unaamua kuahirisha, unaamua kuacha. Sio mpango wa Bwana, sio mpango wa Bwana, sio mpango wa Bwana uache, sio mpango wa Bwana uahirishe. Kataa hiyo roho. Kataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Kataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Kataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Uko ambaye unaumwa, uko ambaye unaumwa, Ni kama huo ugonjwa umetaka kuuzoea. Ni kama huo ugonjwa umetaka kuuzoea. Umeona ugonjwa nitakufa nao. Umeona ugonjwa utakuwa wa kwangu. Umejaribu kupambana nao umekwama. Umejaribu kupambana nao umekwama. Katika jina la Yesu ninakuombea. Katika jina la Yesu ninakuombea. Katika jina la Yesu ninakuombea. Vita unayopigana ufike mwisho katika jina la Yesu. Vita unayopigana ufike mwisho katika jina la Yesu. Vita unayopigana ufike mwisho katika jina la Yesu. Vita unayopigana ufike mwisho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Omba mtu wa Bwana, mwambie Bwana. Mwambie Bwana moyo wako, mwambie Bwana moyo wako. Mwambie Bwana moyo ulio nao. Mwambie Bwana moyo ulio nao. Wengine ni wanafunzi mko hapa. Wengine ni wanafunzi mko hapa. Unayo vita darasani. Unayo vita darasani. Unayo vita darasani. Hiyo vita huko darasani inakufanya utake kuahirisha. Inakufanya utake kuahirisha. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watu wa kijiji leo tunavuka. Watu wa kijiji leo tunavuka. Watu wa kijiji leo tunavuka. Roho ya uoga inatuachia. Roho ya mashaka inatuachia. Roho ya mashaka inatuachia. Roho ya mashaka inatuachia. Mtu wa kijiji leo unavuka katika jina la Yesu. Leo unavuka katika jina la Yesu. Leo unavuka katika jina la Yesu. Leo unavuka. Ng'ang'ana, ng'ang'ana mtu wa Bwana. Ng'ang'ana mtu wa Bwana. Ng'ang'ana mtu wa Bwana. Ng'ang'ana mtu wa Bwana. Roho ya kuwa na mashaka, roho ya kuwa na mashaka ni kama ufanye au usifanye. Hiyo biashara ni kama ufanye au usifanye. Unaogopa kuanza, unaogopa kuanza wakati unajua Mungu uko naye, wakati unajua Mungu uko naye. Ni kama unaogopa hasara, ni kama unaogopa hasara. Neno la Bwana limekuja kukwambia, neno la Bwana limekuja kukwambia usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usiogope, usiogope, usiogope katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ng'ang'ana mtu wa Bwana, ng'ang'ana mtu wa Bwana, ng'ang'ana mtu wa Bwana. Leo ni siku yako ya kuvuka. Leo ni siku yako ya kuvuka. Leo ni siku yako ya kuvuka. Hiyo roho ya hofu ikuachie. Hiyo roho ya uoga ikuachie. Hiyo roho ya uoga ikuachie. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana kama bado. Kama bado hiyo roho haijakuachia, mwambie Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana. Uko mama unayemwombea mme wako, lakini ni kama unataka kukata tamaa. Ni kwa sababu unaona vita inazidi kuwa kubwa. Ni kwa sababu unaona vita inakuwa kubwa. Unaona ni kama uache kumwombea. Unaona ni kama uache kumwombea. Ni kama unataka uahirishe. Niko hapa kukwambia mtu wa Bwana, huu sio wakati wa kuahirisha. Huu sio wakati wa kuahirisha. Ni wakati wa kupambana. Ni wakati wa kung'ang'ana. Ni wakati wa kung'ang'ana. Lazima wabadilike katika jina la Yesu. Lazima wabadilike katika jina la Yesu. Lazima wabadilike katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Asante Yesu kwa sababu ya uaminifu wako. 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 Katika jina la Yesu. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. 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 Hebu muhimidi Bwana. Hebu mshukuru Bwana kwa uaminifu wake. Hebu mshukuru Bwana kwa uaminifu wake. Shukuru Bwana kwa uaminifu wake. Shukuru Bwana kwa uaminifu wake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza, Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza. Kwa maana umetusaidia, hatutaogopa tena, hatutaogopa tena. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea roho ya ujasiri katika jina la Yesu. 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 Wewe unayetaka kutafuta frame, hata kama wamekutajia bei kubwa, nenda katika jina la Yesu. Bwana atakusaidia, utaweza kuilipia katika jina la Yesu. Wewe ambaye kuna cheo unakitafuta na watu wanakupiga vita, katika jina la Yesu, nenda kapambane, kwa maana Bwana atakupa hiyo nafasi kwa jina la Yesu. Nenda kapambane, Bwana atakupa katika jina la Yesu.
Bwana akutajie sawasawa na uaminifu wake katika jina la Yesu. Mungu akusaidie sawasawa na uaminifu wake katika jina la Yesu. Huko mtu ulikuwa na mashaka, Bwana ameona mashaka yako. Hatua unayokanyaga ni ya Bwana. Nasema hatua unayokanyaga ni ya Bwana. Kanyaga mtu wa Bwana kwa jina la Yesu. Kanyaga mtu wa Bwana kwa jina la Yesu. Kanyaga mtu wa Bwana kwa jina la Yesu. Ninaona mtu mmoja anapokea msaada katika jina la Yesu. Ninaona mtu mmoja anapokea msaada kwa jina la Yesu. Ninaona mtu mmoja anapokea nguvu katika jina la Yesu. Ninaona mtu anayenyanyuka kuomba tena katika jina la Yesu. Ninaona mtu anayeombea watoto wake tena kwa jina la Yesu. Ninaona mtu anayeombea afya yake tena katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki mtu wa Bwana. Mungu wa mbinguni akubariki mtu wa Bwana. Jiandae na siku ya kesho, utamtolea Mungu wako sadaka. Jiandae na siku ya kesho, iko ajenda nyingine tuko nayo. Kama utaweza kuwahi kutoka kazini, uwahi kufika hapa ili tuanze mapema, ili tuseme na Bwana hapa. Anayo ajenda nyingine nzuri kwa ajili yetu katika jina la Yesu. Na Mungu wa mbinguni awabariki sana katika jina la Yesu. Nisikie makofi kwa Bwana. Haleluya.